Bwana asifiwe. Tuna wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, tukisema Bwana Mungu aweze kuwabariki nyote pale mahali mnapopatikana. Mimi ni Apostle Jean de Baptiste Paluku Maloveria na mke wangu ni Janet Masika. Kwa hii saa tunawaita kwenye second service hapa kwenye Stumble Town Church International Services. Tunasema Mungu wetu awabariki. Na somo letu la siku ya leo linapatikana ndani ya kitabu ambacho ni kia Mathayo. Mathayo sura yake ya 6 mstari wake wa 33. Hii ni mafundisho ya Kristo ambao aliweza kufundisha wanafunzi wake, na aliwafundisha imani. Aliwafundisha imani, wasimtegemee mtu, wasikuwe na woga yoyote ya kila kitu ambacho kenye wanataka, kwa sababu alijua watakapokuwa wamempokea Kristo, Kristo atakuwa pamoja nao mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo unaifuata Radio APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania, na ninasema Mungu akubariki. Leo Dimash tuko na seri ambayo inasema tafuta kwanza ufalme wa mbingu. Aliwapatia secret, na mimi nataka kukuambia kwa utangulizi, kwa sababu mhubiri wa leo ni kwa Evangelist Esther, anatuletea siri ya kupata kila kitu kenye tunahitaji. Siri ya kupata kila kitu kenye tunahitaji, vitu vya tunahitaji vyote, iwe mavazi, iwe vyakula, iwe manyumba, iwe magari, kila kitu kenye tunahitaji. Sisi hatuko kama mataifa. Maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wake wa 30 kushuka kuendelea pale, utakia kutanisha kwamba seme msikufanane nao. Yaani gisi mnaombaka, gisi mnaliaka, mnazungumzaka, hamwezi kulilia mwanadamu, hamwezi kulilia mtu wowote. Maana mkienda kulilia mtu hamtakuwa mmeheshimisha Yesu. Lakini nyinyi wakati mnapokuwa na haja ya kila kitu, akatuambia siri. Siri ni kwamba anasema but seek first the kingdom of God and his righteousness, and all those things will be added unto you. Akasema kwenyu mutafute kwanza ufalme wa mbinguni na vyote vyenye mnahitaji, kila kitu kenye mnahitaji kitaongezeka kwenu. Ni nani yule anasema? Ni Yesu Kristo, sio mwanadamu, sio. Unaona hii mali ile unaona manyumba zilijengwa na mtu, ma stadium, manyumba zenye ziko kuma sijui wapi, kwenda mainchi za mbali. Hii vyote ni Mungu anavitenda, anavipanga na anavipana kama tu unamwamini Yesu Kristo. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki. Haki ya ufalme wa mbinguni ni nini? Haki ya ufalme wa mbinguni ni Yesu. Maandiko yanasema mtaijua haki ama kweli, na kweli itaweka ninyi huru. Na kweli ni nini? Kweli neno la Mungu. Kwa hiyo sisi hatuko sawa nao. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Anasema na hivi vyote, and these things will be added unto you. Masafari, pesa, kila kitu kenye unahitaji kitaongezekwa kwenu. Donc hamuhitaji kufanana nao. Jana wakati tulipokuwa kwenye maombi nilisoma kitabu ambacho ni kia Mithali, no, kitabu kia Zaburi. Tafadhali. Zaburi 127 mstari wa kwanza nasema, kama Bwana asipojenga, kama Bwana asipojenga mji ama kujenga nyumba, anayejenga anachoka bure.
Kwa hiyo kila kitu ni Mungu, kila kitu ni Kristo. Kama Bwana asipojenga nyumba, anayetaka kujenga anajenga anachoka bure. Kama Bwana asipolinda, wanaolinda wanachoka bure. Kwa hiyo ninakuita siku ya leo kutufuata, tutakuwa online. Tutakuwa online live kwenye YouTube channel ya Stumble Town Mennonite Church. Utaweza kutufuata, tuko pale kwenye YouTube channel na kwenye social media ya Stumble Town. Utatupata live. Karibu, utabarikiwa. Seek first the kingdom of God. Kuna vitu vingine vya unaweza kutafuta, lakini kuko first thing, kuko kitu cha kwanza kenye unahitaji katika maombi yako, katika mipango yako, katika programs uko nazo, tafuta kwanza. Hii vitu vyote vyenye uko naona, shetani alivioneshaka Yesu Kristo. Shetani alipandishaka Yesu kwenye mlima. Maandiko nasema akamuonesha mafalme, matawala, akamuonesha hivi vyote vyenye uko naona pale. Akasema hii yote nitakupa. Unaona? Kama Kristo angekubali, angekuwa mtu binadamu, angekuwa ule Adamu wa kwanza, angekuwa sisi, angekuwa Adamu wa kwanza, angekubali, kwa sababu vitu vyenye wanamuonesha kama na watu pekee wanakuonesha utafika pale, utaingia hii mwei site, utafika mwele site, utafika pale, utalala mwele nyumba, hii nyumba itakuwa yako. Ndugu mpendwa, achana na ile mafundisho, pokea nyumba na unapokea, achana na ile. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Ndani ya ufalme muko hivi vitu. Mufalme muko kila kitu. Ukishapata ufalme utaipata. Utaona kenye unataka. Kyote kenye ulikuwa unataka kuingia, mahali pote utapofika, utapafika. Bwana asifiwe. Tafuta kwanza ufalme na haki yake yote. Na hivi vitu vyote hivi vitu ni manyongezo. Kwa maana sana ni kukuwa na ufalme. Oro ufalme inakuwa na mfalme. Ukitafuta ufalme lazima utafute mfalme ya ile ufalme. Or kupata mfalme wa ile ufalme ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Acha tukombee. Toka mu distraction. Ha voyage pokea. Ha safari pokea. Manyumba pokea. Unazipokea za nani? Zimetoka wapi? Achana na hiyo. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, yani kaa ndani ya neno la Bwana. Yesu alisema kila kitu. Alisema kila kitu. Ndani ya kitabu cha Yohane. Yohane sura ya 15. Yeye njo vyote, mie njo mti. Mti wa mzabibu wa kweli. Manake mimi naota kama unakuja kwangu utaweza, ukikaa ndani mwangu kila kitu kenye unataka utakifanya. Fasi yote unataka kwenda utapafika. Kenye unataka kuona mu maisha utakipata. Sasa unataka Kristo akwambie nini? Hasa sisi wa Kristo tuko na kila kitu mkononi mwetu, lakini namuna ya kukipata iko shida. Acha nikwambie, wakati uko napanga mikutano na unaomba misaada ya pesa, nataka kuambia kwamba unajikuta uko zero vide, hauna kitu. Lakini kama Mungu anakufungua macho vizuri, uko na kitu, uko na zaidi ya ile pesa yenye uko natafuta juu ufanye mkutano, uko na zaidi ya ile msaada uko naomba juu, sababu wewe mwenyewe ni ile ile pesa. Wewe njo pesa, wewe njo kile kitu kenye uko natafuta kiko ndani yako. Ya maana ni kujua namna ya kukitosha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vyote vitu tunatafutaka tunakuwa tuko navyo deja tayari. Biblia inasema wakati unapoomba amini kwamba umepokea na ya kwamba maneno yote umeongea yamefika, umeajibia. Usiponungunika utayaona. Lakini wengi tunapenda tuone kwanza. Hatukulake venye tuliona, tunakulaka vyenye tuliahidiwa. Ni Abraham pekee ndio mwenye Mungu alioneshaka ahesabie, na ilikuwa ni kwa sababu ya kukumalisha imani yake. Lakini vingine vyote Shetani alikuwa kumuonesha Yesu. Alitafuta kujifanya kama Mungu. Alikuwa kumuonesha Yesu akasema hii yote nitakupatia. Ya wapi? Si muongo shetani. Mwenye vitu ndio Mungu anaonesha vitu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo akamfukuza mbali na kumkemea na akamwacha. Acha Mungu akutendee muujiza. Jua kwanza kuna kitu cha kutafuta, na kutafuta ni ufalme wa Mungu, na ile ufalme ndani yake mko kila kitu. Mungu akubariki. Amen.